Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema mzozo wa Ukraine si operation ya kijeshi kama Urusi inavyodai, bali ni vita, na kuitaja Ukraine kuwa nchi iliyouawa na kusema mito ya machozi na damu inatiririka. Kauli ya Papa inakemea msimamo rasmi wa Urusi ambao inasisitiza uvamizi wake Ukraine ni operation maalum ya kijeshi iliyoanzishwa kuondoa wanajeshi Ukraine na si vita. Bunge la Urusi lilipitisha mswada wa sheria ambao inatoa adhabu ya faini ama kifungo kwa mwandishi atayeandika habari akiuita mzozo huo ni vita. Wiki iliyopita Papa alitoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo huo, akitaka njia za kibinadamu zifunguliwe ili kunusuru raia wanaokimbia. Sasa hii ni moja ya taarifa kutokea pale Urusi, na mimi naitwa Sigifili Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo. Kila kitu kwetu ni fursa kama zilikuwa fursa zingine.